Tena nitashare hiyo video. Share vizuri kabisa. Ya, naweza kusema kama watu wengi mashabiki wa mpira wanajua feeling ya kukutana na star ambaye umekuwa unamuona kwenye TV. Hivi vitu bwana vipo ujue. Unajua sisi tukikutanaga na watu wanakufuata, oh mimi naomba kupiga picha au nini, analia au mimi dao jamani mimi nakukubali sana.
Mm.
Unaweza kuona kama ah.
Mm.
Lakini na wewe ukikutana na mtu unayemkubali, I say kumbe ni the same.
Mm. Kwa hiyo ulilia siku ya Ronaldo au?
Hiyo siri yangu, lakini Ronaldo anajulikana na watu hata wasiopenda mpira.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
For me is the number one superstar. Ama manake hata kwenye Instagram yeye ndo anaongoza kwa followers.
Ni kweli?
So you can imagine, hivi unanielewa? Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ilivyotokea, na nitaambia tu story ndogo, ni kwamba nilikutana na official photographer.
Mm.
Ndio maana mimi nawaheshimu nyinyi waandishi. Official photographer wa Manchester wa club anaitwa Ash.
Yeah.
Umeona kwenye safari zangu tulikutana na bahati nilikuwa nimevaa jezi.
Mhm.
Yeye ndo akaniona, akaniuliza kumbe shabiki wa Manchester, mimi nani?
Yeah.
Mimi ndo jamaa akaniambia, akajitambulisha, bwana mimi nafanya nao kazi unajua.
Okay.
Sema la kazi gani?
Eh.
Unaambia kama mzungu anajiongeza.
Eh.
Na akaniambia bwana mimi am official photographer wa club.
Yeah.
Basi tuka exchange contact na akaniambia normally huwaga wanaalika wasanii. Na akaniambia last time tulimwalika Davido na Burna Boy pia walikuja na nini.
Mm.
Kwa tunakuwa na hiyo program, basi niachie email nini tutakucheki.
Mm.
Kweli kuna siku email ikaingia hapa boom.
Uh-huh.
Ilipoingia email kaambia bwana, unatakiwa tarehe fulani na fulani utakuwa kuna hizi game utakuwa free. Nikaambiwa game za kuchagua, ndo nikachagua game ya Liverpool.
Ah, okay.
Sasa nilipochagua game ya Liverpool ndo ikatokea nikaenda.
Mm.
Lakini sasa kwenda kulikuwa kuna mtihani mmoja. Manchester ishafungwa game mbili. Game inayofuata na Liverpool.
Mm.
Jamaa akaniambia bwana, sasa hapa program imebadilika, tension imekuwa kubwa. Kwa hiyo hamtapata nafasi. Na nilikuwa mimi na Joe Boy wa Nigeria na jamaa mwingine rapper wa UK anaitwa Storms.
Mhm. Eh, niliona ulipost, yeah. Mhm.
Kwa hiyo akasema hamtapata nafasi ya kukutana na wachezaji kwa sababu hawako katika modi nzuri. Timu iko kwenye pressure. Kwanza tunacheza na Liverpool, hatujui kama tutashinda au tutafungwa.
Mm.
Pili, tumeshapoteza game mbili, pressure ni kubwa. Nikamwambia mnijui kama mimi Manyema.
Eh.
Bahati nzuri nilikuwa najuana na Eric Bailly
Eh.
ambaye ni mchezaji wa Manchester, sasa hivi anacheza mkopo Marseille ya Ufaransa.
Mm.
So mimi nikamcheki Eric pembeni.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alafu nakumbuka wakati naenda Victor Wanyama akaniconnect na nani Eriksen, pia naye mchezaji wa Manchester ambaye yeye alicheza na Victor Tottenham.
Okay.
Kaambia bwana, ndugu yangu anakuja hapo, make sure unakutana naye. Kwa hiyo nikaa kama na watu wawili. Kwa hiyo wale wakati wanapiga stori zao hamkutani na wachezaji, mimi nawachora.
Eh.
Tulipofika siku ya mechi mimi nikamcheki tu Eric Bailly, bwana vipi, I'm in town nini na nini. Akaniambia okay, basi twenzetu tukacheki game, alafu akaniambia nikamwambia nafanya interview zao na nini, nikimaliza zile program ambazo wametupangia wale Manchester.
Mm.
Kaambia basi ukimaliza nini tutaonana. So muda wa kutoka nikawa natoka bwana na Eric Bailly, sisi sasa sisi mastaa ndo tukawa tunaelekea sehemu yetu. Nikawa naona kina Joeboy wale
Eh. Kwa hiyo wewe kupata ile nafasi uliyopata wewe?
subutu.
Eh.
Sasa kuna time tumekaa pale, unajua hivi ushakuona, siona kama waandishi wamekaa ndo wachezaji wamekaa nini, wanapita kina Mo Salah amenuna, alafu kama hapa tumekaa, alafu kama tunapiga story ile kama kawaida.
Mm.
Sasa moyoni mwoni afajuiza, moyoni mimi mwenyewe najiongelesha ni ujue wachezaji hawa.
Eh.
Kwa hiyo mara naona Ronaldo yule anakuja.
Eh.
Kwa hiyo uzuri Ronaldo pia mshikaji wake sana Eric Bailly.
Okay.
Kwa hiyo alipomwona nini akamwambia tu bwana, mshikaji wangu ni msanii nini na nini na nini.
Mm.
Akamwambia basi fresh, what kind of artist are you? Nikamwambia I'm a singer. Akasema okay. Akasema hey, I love Afrobeat. Nikasema da, jamaa zetu Afrobeat wamepenya kila sehemu.
Mm. Ah, noma kabisa.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nikaona nikamwambia even me I sing Afrobeat. Manake ungeanza Bongo Flava.
Mm.
Itabidi tupambane.
Of course.
Uelewa, lakini all in all it was a very good moment, naweza kusema yeah.
Yeah. Okay. Na kuna manufaa mengine yote ambayo umeyapata kutokana na hiyo ziara yako ya Manchester United?
Yeah, kuna some connection, kuna issues zingine za kibiashara zaidi zimeweza kuchangia. Kama unavyojua mpira una nguvu, influence yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna milango mingine imefunguka ambayo baadaye inaweza kuja kushare kusema bana, hii ilisababishwa na ile trip yangu ya Manchester.
Okay.
Yeah.
Watu wengi sana walikupongeza kwa jinsi ambavyo ulijitokeza siku zile na ukarekodi video ukazungumza kuhusiana na uhusiano wako wewe na baba yako mzazi, na pengine ulivyozungumza kwenye ile video ulisaidia pia kuondoa ukakasi mkubwa sana ambao ulikuwepo, labda pengine hukuwahi kuzungumzia.
Yeah. Ndio.
Lakini kwenye comments na baadhi ya watu pia walisema okay, umetumia hekima kuzungumza, umefanya vizuri kuongea ukweli, lakini pia walitamani basi uyamalize na baba tu, hata kama amekosea na nini.
Kwanza wanasema mzazi akosei, si ndio? Na mimi binafsi ilifika point ilibidi niongee kwa sababu tangia mnijue kwa miaka mingi sijai kuzungumzia haya mambo, sababu naamini katika haya maisha yetu sio kila kitu kinatakiwa kuja pia kwenye media, kuja public, kwa sababu at the end of the day mtu wa media yeye anachojali ni content, umeelewa, na traffic.
Yeah. Public. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza hata asiangalie sana wewe itakuathiri kwa namna gani, umeelewa? Lakini sasa situation ilipotokea ilibidi nijaribu kutafuta namna ya kuihandle, na bado issue tunaendelea kuihandle kifamilia, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, lakini it's not a big deal, umeelewa? Na kama walivyosema, ndio maana mimi sijabadilisha jina, umeelewa? Ningeweza labda kujitokeza na kusema bana, huyo labda mzee anayezungumza hivi na hivi simjui au nini na nini, lakini niliongelea kitu cha ukweli, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba ni issue ambayo tunaihandle kifamilia na mambo yataisha tu.
Okay. Kwa hiyo mmekuwa mkiwasiliana na baba baada ya pale?
Bado tunatengeneza mazingira, lakini tutawasiliana, yani hiyo sio shida, sio shida sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Mwijaku vipi, mmemalizana?
Mimi sina shida na Mwijaku naweza kusema, lakini ni vizuri tunapokuwa hata kama ni marafiki washikaji, hata kwa watu wa media sometimes ni vizuri kuheshimu mambo hususan kama ya kifamily na nini, umeelewa? Kwa sababu hujui kitu unachoweza kukifanya kinaweza kuleta athari kiasi gani, au wewe unaweza ukatengeneza kwako ikawa ni content ukafanya hivi na hivi, lakini at the end of the day ikawa inaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi siku zote nimejifunza ni mtu wa kusamehe na naamini pengine kwenye kuumwa kwangu pale kuna nimejifunza vitu vingi sana kuhusu maisha, kwamba leo upo kesho haupo. Kwa hatuhitaji sana kuishi kwa vinyongo na kuishi kwa uadui na nini, na huwa naamini kwamba inawezekana tusiwe na ukaribu tena, lakini sio kwamba labda na tatizo na wewe, lakini tunaweza nikaamua labda nikuweke pembeni kwa sababu ya kuona kwamba pengine usije ukanikwaza tena, lakini sio kwamba na shida naye au nini.
Okay. Sawa.